Naam, swali lingine linasema, je, kwamwanake anaesoma Qur_ani halafu akarusha kwenye mitandao ni haramu au vipi? Kwa hakika suala hili msingi wake ni kwamba je, sauti ya mwanamke ni haramu au si haramu? Ndio msingi wake. Wako naona samahani, je, sauti ya mwanamke ni aura, ni uchi au si aura, si uchi? Wako wanaona hivyo kama ni aura kwa sababu hadithi iliyopokewa, na wengine wanaona si aura. Dhahiri kwamba hadithi hii hakuikubali kwa sababu masahaba walikuwa wanakwenda kusoma kwa wake za Mtume, na Imam Jabir bin Zaid kwenda kusoma kwa Bi Aisha, anasoma anasikia sauti yake na nifahamu. Kwa hivyo si kusema aura na Mtume alikuwa anasikiliza na wanakuja anauliza maswali anazungumza. Kwa hivyo kusema kama ni aura ni mushkila, sauti mwanamke kama ni uchi. Kwa hivyo tunachotegemea sisi ni kwamba si aura sauti ya mwanamke. Lakini hata hao wenye kusema kwamba si aura wanasema kwamba hili jambo halina maana, hakuna sababu yani. Si kwamba haiwezi kuleta fitna kabisa sauti mwanamke, inaweza kuleta fitna wakati mwingine. Kwa hivyo madamu hakuna dharura, hakuna jambo la lazima, hakuna haja kwamba asome atushike katika mitandao. Umefahamiana eh? Jambo lile ambalo kwamba litakuwa ni la dharura atafanya, lakini jambo kama hili hakuna haja yani kwamba asome arushe katika mitandao. Halafu kuna swali lako jingine hapa eh? Sijui kando huyu kasema naam, tafanya klipi ya pili.